Na mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga sasa anamtaka Rais William Ruto kuondoa mswada wa fedha wa mwaka 2023 bungeni mara moja na kuwaomba Wakenya msamaha. Odinga alizungumza mapema Alhamisi hii kabla ya bunge la kitaifa kujadili mswada huo alasiri na kumtaka Ruto kufutilia mbali mswada huo na badala yake kubadilisha na mswada unaoangazia maslahi ya Wakenya. Aidha, aliwaelekeza wabunge wa mrengo wa Azimio kupiga kura ya kupinga mswada huo bungeni, huku akisisitiza kuwa iwapo utapitishwa, basi upinzani utarejelea maandamano ya kitaifa kulalamikia mzigo mzito wa serikali dhidi ya raia wake.
Kenya Kwanza has borrowed more than any other regime. They have removed subsidies, raised taxes, but the cash crunch has continued. They cannot pay salaries. They cannot disburse money to schools. They cannot disburse money to counties. They cannot disburse money to the elderly. They cannot finance the National Hospital Insurance Fund. And nearly all major infrastructure projects have stalled. Where is the money going? It is being stolen and being spent on wrong priorities to massage Ruto's ego. It is why we are calling on Kenyans to reject excess taxation to finance wasteful expenditure. It is urgent that we bring Ruto back to earth because he lives on another planet. As this bill heads to the National Assembly, we must remind Ruto that excessive taxation is stifling growth. We must tell Ruto that when people have to park cars at home because of cost of fuel, it is bad for the economy.